La harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama ya Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, naye yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake. Wakakaa huko siku si nyingi. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, baada ya kuingia katika kipindi cha kawaida cha mwaka, baada ya kuhitimisha kipindi cha Noeli, neno la Mungu leo hii linaweka mbele yetu wajibu wetu sisi kama Wakristo, ikiwa ni kuitikia kile ambacho tumekipokea au kile ambacho binadamu wetu umefanyika baada ya fumbo la umwilisho. Katika somo la kwanza tumesikia jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anaonesha upendo wake mkubwa kwa mwanadamu, kwamba hatalala hatasinzia mpaka haki yake iweze kutekelezeka. Na Mwenyezi Mungu anatekeleza haki hiyo, anafanya utume wake au wajibu wake huo kimsingi kupitia mimi na wewe pale tunapokuwa tayari kuitikia na kutekeleza wito wetu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia. Na ili kuweza kutekeleza vizuri wito huo, ndugu zangu, ningependa kutafakari kwa ufupi kabisa mambo makubwa matatu, na tukiongozwa na masomo ya leo hii. La kwanza, tutafakari kile ambacho tumefanyika au kile ambacho tunapaswa tukione kwa hadhi yetu sisi kama wanadamu kupitia fumbo hili la umwilisho. Bwana wetu Yesu Kristo anainua hadhi yetu sisi wanadamu. Mwanadamu ambaye alikuwa ameanguka dhambini, mwanadamu ambaye alikuwa amegaragazwa na shetani, mwanadamu ambaye yuko katika mahangaiko, ambaye yuko katika giza, anainuliwa hadhi yake, cheo chake kinafanya kuwa kikubwa sana. Lakini ndugu zangu, tukitafakari maneno haya, na ndio maana nasema vile vile kwamba anainuliwa, tunaweza tukajiuliza, je, mwanadamu hakuwa na hiyo hadhi ambayo anaipata kupitia fumbo la umwilisho?
Jisumbue kidogo na turudi tena katika maandiko matakatifu katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza kuanzia aya ya 3, ambayo kwa jumla yake inaelezea jinsi ambavyo kazi ya uumbaji ilivyofanyika katika Kristo, kwamba kabla ya uumbaji Mwenyezi Mungu alishatufanya katika Kristo. Tena anasema ili tuwe watakatifu na bila hitilafu mbele yake. Maneno haya yanatuonyesha kwamba mwanadamu kuunganika huku na Kristo au mwana Kristo kutoa binadamu wetu haina maana kwamba anaongeza kitu cha pekee sana au kitu kipya katika binadamu wetu. Kwa mwanadamu alikuwa hivyo, alikuwa namna hiyo tangu mwanzoni, tangu wakati wa uumbaji. Lakini hapa katikati iliingia kasoro, iliingia dosari ambayo haikuondoa hiyo hali ya kuwa katika Kristo, bali iliifubaisha, iliifunika, ilifanya isionekane, ilimfanya mwanadamu asitende kadiri ambavyo ametegemewa atende. Ndio maana katika hali hiyo mwanadamu anatembea katika hali ya udhaifu, katika hali ya dhambi, katika hali ya kuanguka. Na kupitia mwanaye wa pekee Bwana Yesu Kristo, unapotimia utimilifu wa wakati, tunaposoma katika waraka kwa Wagalatia sura ya 4 aya 4, anazaliwa kwa ajili ya kutukomboa, kwa ajili ya kutufanya wana, kwa ajili ya kuweza kupokea hiyo hadhi ambayo tunaisahau au tunaipoteza kwa kubaki katika hali ya dhambi. Na hivyo tunapojiuliza wewe au mimi napojiuliza mimi ni nani, jambo la kwanza tunaweza kutambua kwamba sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu katika huyu Kristo, katika huyu mwana wake. Maana tunafanyika kuwa wana katika huyu mwana. Hilo ni la msingi katika kuitikia na kutekeleza wajibu wowote ule wa Kikristo. Lakini tunapoangalia jambo hilo linapotendeka ndani ya Kristo, tunaona upendo wa Mwenyezi Mungu, tunaona neema yake, tunaona utendaji wa Roho Mtakatifu. Mwanadamu mara nyingi anapoteza ile hali na ile hamu ya kuweza kutambua hiyo hali anayokuwa nayo, ni kwa sababu tu anarudi tena au anashawishika kurudi katika makovu yale ya dhambi ya asili, ya kuona kwamba anaweza kufanya vyote au kujifikiria yeye bila kutegemea Mwenyezi Mungu. Na matokeo yake tunajikuta kwamba hata tunapoitikia mito yetu mbalimbali, tunapoitikia nafasi tunazopewa na Mwenyezi Mungu, wakati mwingine tunafikiri ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunapofanya utambuzi, ndugu zangu, wa kwamba wewe ni nani na Mwenyezi Mungu amekufanya kwa ajili ya kitu gani, lazima tujue kwamba utambuzi huo unapaswa kuongozwa na paji la imani, sababu ni kazi ya Roho Mtakatifu inayotufanya sisi tuweze kufanyika kuwa wana katika huyu Kristo. Baada ya utambuzi huo, ndugu zangu, baada ya kujitambua hivyo katika hali ya kiimani na kujikubali katika namna hiyo, ndugu zangu, ndipo tunapoweza kwenda kufanya jambo la pili ambalo tunalisisitizie katika Dominika ya leo, yaani ni nini sasa tukifanye katika hali hiyo ya kufanyika kuwa wana wa Mungu, yaani namna gani tuweze kuitikia huo wito wetu. Tuongozwe na lile tunalosikia katika somo la pili. Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto katika waraka wake huu wa kwanza, anajaribu kukumbusha na anatukumbusha sisi kwamba karama, vipaji, nafasi mbalimbali tunazopewa na Mwenyezi Mungu ni karama ya Roho Mtakatifu. Maana yake nini maneno haya? Kutambua kwamba nafasi hiyo unayopewa si maamuzi yako wewe binafsi, ni zawadi unayopewa kutoka kwa Mungu, ni Mungu. Na hutaweza kutambua kama ni kipawa cha Mungu, ndugu zangu, kama hili la kwanza nililosema la kujitambua wewe ni nani, au utaweza kulitekeleza sawa sawa na inavyotakiwa. Hivyo lazima tujibidishe kujitambua sisi hadhi yetu na nafasi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu, na hilo ndilo litakalotusukuma tuweze na vile vile kupata ile hamu hata kuweza kuelewa vizuri kwamba hiki ambacho tulicho nacho, nafasi niliyokuwa nayo, mahali ambapo ninafanya katika ulimwengu huu, mahali popote pale, nijue kwamba nimewekwa pale ikiwa ni zawadi, ni karama niliyopewa kupitia Roho Mtakatifu. Lakini somo hili linaongeza jambo lingine la msingi na la pili. Haitoshi tu kutambua kwamba umetekeleza au umepewa kipawa hiko kwa Roho Mtakatifu au umepewa kipawa hiko na Mungu, lakini vile vile unapaswa kutambua kwamba anayekuwezesha kutekeleza ni yeye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo daima tuko naye, anatupatia na ndiye anayetuwezesha tuweze kufanya mwendo, tuweze kufanya utekelezaji wa kile ambacho yeye ametupatia. Anatupa zawadi na anatuwezesha, na yuko daima na sisi katika kuweza kuitekeleza, kutimiza hiyo zawadi. Ndugu zangu, yote hayo yanahitaji bado kuweza kujiweka karibu hivyo na Mwenyezi Mungu, kama nilivyosema, kwa namna ya pekee kupitia paji hilo la imani, kumtambua Mungu ni nani katika maisha yako na kumpatia ile nafasi ambayo kweli anastahili. Na kwetu sisi tuna mfano. Nimesema tangu mwanzo kwamba ukijitambua kwamba wewe umefanyika mwana kupitia Kristo, maana yeye mwenyewe ndiye anakuwa mfano kwetu wa namna ya kuweza kupokea hizo karama za Mwenyezi Mungu na kuzitekeleza kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Maana yuko tayari kuyapatia nafasi mapaji ya Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi zetu, kuisikiliza sauti yake na kumwambia niko hapa tayari kutimiza mapenzi yako. Na hili ndugu zangu, ninajifunza kwa namna pekee katika namna ambavyo tunaona muujiza huu wa Kana ya Galilaya ambao umetendeka, jinsi ambavyo ulivyotekelezeka, yale majibizano na maitikizano katikati ya Kristo na watumishi na wale washiriki wengine, yanatufundisha namna hiyo ya kuweza kuitikia na kupokea hizo karama ambazo Mungu anatupatia. Tunaona kwa namna pekee utayari ambao unawafanya wale ambao wako katika harusi kuweza kujifunua kwamba wana shida, kwamba wanahitaji msaada. Kama wangekaa kimya, kama wasingeweza kujielezea shida yao, ni wapi Kristo angeweza kutenda? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anapokupatia karama, anapokupatia kipaji, anapokupatia nafasi fulani ya kutenda, anataka wewe mwenyewe uweze kujieleza kwake unahitaji akufanyie nini ili uweze kutekeleza sawasawa wajibu huo unaokuwa nao. Lakini zaidi utayari huo unatupeleka mbele zaidi kuweza kuwa na utayari wa kusikiliza na kutimiza kile ambacho amekwambia ukifanye. Mama Bikira Maria anawaambia hawa watu kwamba atakalowaambia fanyeni, anawaelekeza katika utii. Paji la utii likiwa ni la msingi sana kuweza kusikiliza Mwenyezi Mungu anakuelekeza nini na anakuambia nini katika nafasi unayokuwa nayo ili uweze kutekeleza kwa ufanisi. Lakini vile vile tunaona jambo lingine, utayari wa kuweza kutoa nafasi ya kuwaruhusu wengine wakusaidie kuweza kutekeleza huo wajibu unaokuwa nao. Wakati mwingine tunaweza tukaona ufanisi katika maisha yetu tukafikiri kwamba tumefanya sisi wenyewe, kumbe wako watu wengine ambao wanafanya, pengine kwa kufahamu sisi wenyewe, basi ni kiburi chetu tu tunajifanya tufahamu, au wakati mwingine kwa kutokufahamu. Tunaona katika mfano wa harusi ya Kana, huyu bwana harusi.
Ndiye anayesifiwa kwamba ametengeneza divai iliyo njema mpaka mwisho, lakini kimsingi pengine hata hajui ni nani alitengeneza kitu hiko. Yeye alistukia tu analetewa divai iliyo nzuri, lakini kwa sababu alitoa nafasi kwamba kuna watumishi, kuna watu wengine, kila mmoja wetu alichangia hapa na pale, mwishoni amerudisha furaha katika sherehe hiyo ambayo pengine ilikuwa inaelekea katika hali ya huzuni, kwa sababu kadiri ya tamaduni, mila na desturi za Kiyahudi, kunapokuwa na furaha na shamra shamra kama hizo, maana yake lazima kuwe na kitu cha kufurahisha. Ndivyo ilivyo hata sasa hivi katika kawaida yetu, katika shughuli zetu za Kiafrika, kuna sherehe, basi kuwa na kamuziki kidogo, kakinywaji kidogo, shughuli inaenda. Lakini tunaambiwa kwamba imeanza kutindika, na kwa sababu imeanza kutindika, maana yake inaonekana kama shughuli inaanza kuonekana kama inaingia mtimanyongo. Sasa inakuwaje? Lakini kwa sababu aliruhusu watu wengine wawepo katika shughuli ile, aliruhusu wengine waweze kuingiza mchango wao, mwishoni tunaona kwamba furaha inarejea tena. Hivyo ndugu zangu, katika kuitikia mito yetu tuyaone ya mambo ya msingi, kumpokea Kristo kama msingi wetu, kuweza kumpatia nafasi mwingine aweze kukusaidia, kuweza kuwa tayari kusikiliza kile ambacho unaelekezwa na kukitii, lakini vile vile kujieleza kile ambacho unahitaji uweze kufanyiwa kwa ajili ya msaada wako wewe au kiweze kusaidia wewe katika kutimiza wajibu wako au wito wako huu ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Na tunapoitikia vizuri miito yetu, tunapoitikia vizuri nafasi hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia, tunakuwa sababu ya faraja. Hilo ndio jambo la tatu ambalo tunapaswa kuliona au kulitafakari Dominika hii ya leo, kwamba uwepo wa Kristo katikati yetu, Yesu anapozaliwa, huyu mwana wa Mungu anapokuja katikati yetu, anakuja kumrudishia mwanadamu hali njema, hali ambayo aliipoteza kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uasi wake. Na hivyo wewe unayefanyika kuwa mwana, unafanyika au unahitajika kuweza kuwa chombo cha kuweza kuwafanya wengine waweze kuona huo unafuu wa maisha, kuweza kuona hiyo furaha, kuweza kupata hiyo faraja. Yote hayo tena yanakuja katika msingi ule uliosema, kama utajitambua wewe kuwa ni nani na utaitikia vema hiki ambacho umeitiwa kwa kumpatia Mungu nafasi, lakini vile vile kwa kushirikiana na wengine, itakusaidia uweze kuwa sababu ya matumaini, sababu ya nguvu, sababu ya faraja, sababu ya kuwafanya watu waweze kuona kwamba kuna kesho, waweze kuona kwamba maisha yanaendelea katika hali ya furaha na amani. Na huo ndio wajibu tunaopata sisi kama Wakristo katika kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Maana yake ni sasa kutekeleza kile ambacho tunacho sisi ndani mwetu, tukithibitishe kwa watu wengine, kuwafanya watu wengine waweze kumuonja Kristo, watu wengine waweze kuonja furaha inayopatikana ndani ya Yesu Kristo. Tuombe katika ibada ya misa takatifu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kujitambua nafasi yetu, tuweze kujitambua hali yetu kwamba tumefanyika kweli kuwa wana wa Mungu. Tuweze kutambua kwamba kwa kufanyika huko kuwa wana wa Mungu tunapewa nafasi, tunapewa wito, tunapewa majukumu mbalimbali ya kutekeleza, na kwa majukumu yetu tunapotekeleza, basi tunamrudisha mwanadamu katika hali iliyo njema. Tuna ukarabati binadamu ambao umetakaswa na mahangaiko na dhambi na vurugu za ulimwengu huu. Ukristo wetu unapaswa kuwa ni chanzo cha furaha na amani, chanzo cha mabadiliko, chanzo cha kumfanya mwanadamu aweze kuona kwamba kuna mbele, kuna kesho. Na yote hayo yatawezeshwa na imani yetu iliyo thabiti, yatawezeshwa na utayari wetu, yatawezeshwa na utambuzi wetu kwamba yote tunayotenda, yote tuliyokuwa nayo ni zawadi kwa Mungu, na tunawezeshwa na Mungu kupitia paji la Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo.